Sikukuu. Yesu akasimama akapaza sauti akisema,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya hakuna hiyo. Hebu msomee ile yetu iko.
haya, waja kaka yako umekosekana.
Walikuwa na Roho Mtakatifu. Unajua mimi namshangaa. Alafu acheni wafunze kitu. Ukikuja njoo na hizo aya, usije ukabahatisha wewe. Safiri baba chap chap, time ndogo.
Haya, inasema hivi.
Ehe, namuona Idrisi amekuja.
Haya, inasema hivi.
Ndio alambe kabisa eh?
Haya, sikia sasa.
Eh.
Sikia sasa. Yesu yuko, Roho Mtakatifu, wanafunzi wameshapewa kitabu.
Roho Mtakatifu yuko kabisa.
Wewe ndio huna habari.
Chacha baba eh.
Inasema hivi.
Ehe.
Inasema hivi.
Ehe.
22 inasema hivi.
Kabisa.
Basi Yesu akawaambia tena.
Yesu akawaambia wanafunzi wake tena.
Sikiza vizuri hapa. Naye Yesu akisha kusema hayo akawaambia, akanyosha mikono yake kuna ubavu wake. Basi wale wanafunzi iwe ngoja kidogo. 22 nasoma 22. Naye akisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, sikiza hapa brother, ni Yesu huyo anaongea na wanafunzi.
Ehe. Ehe. Eh.
Naye akisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Kabisa. Wanafunzi walikuwa wanatembea na Roho Mtakatifu. Lakini kaka yetu, kwa sababu wewe kitu nimekusoma, tulia, nitakupa nafasi, wala sina wasiwasi.
Sawa.
Ulipokuja wewe uko na nia ya kupinga, lakini ile ya kupinga hauna, hauko na nia ya kuelewa.
Wacha niseme.
Kabla hujasema Roho Mtakatifu ni nini?
Wacha niseme. Wai. Wacha ni Roho Mtakatifu.
Ni nini?
Hiyo ni nguvu ya Mungu.
Umetoa wapi?
Eti nimetoa wapi?
Wapi imeandikwa hivyo? Wapi imeandikwa? Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu, wapi imeandikwa?
Kwa Biblia.
Wapi? Piga search zako. Haya, mpe huyu. Haya, mpe huyu. Chukua maiki. Nyanyuka kidogo.
Asante, asante.
Tulia kidogo kaka. Kuna utaratibu unapumzika hapa. Nyanyuka hapa, mpe Biblia, angalia, akipata ananyanyua mkono anaketi. Maana sina wasiwasi, na nataka niwapeleke kupumzika chini. Kuna utaratibu. Kaka, kwanza wanakuita nani?
Mimi naitwa Maxwell.
Maxwell, asante.
Kwanza kabisa nataka nijibu hili swali la
Hebu weka microphone hapa.
wapi?
Hapa
Nasema nataka nijibu hii swali ya umesema Yesu ni mwana wa Adamu, si ndio?
Sio mimi.
Sijakataa.
Idris, unafaa usimame huko eh.
Yesu katika
Maana time ndio hiyo uchakachuzi.
Biblia Yesu ametambulika kama mwana wa Adamu, kama mwana wa Daudi, kama mwana wa Mungu.
Sio mimi, ni Biblia ndio kabisa.
Ni Biblia ndio inasema, si mimi pia.
Asante.
Pale wanafunzi wa Mungu alipoulizwa mnanijua kama nani? Walisema wewe ni mwana wa Mungu, si ndio?
Kabisa maoni yao.
Kama naye blind beggar alipomsikia mwana wa Mungu anapita ambaye ni Yesu Kristo, alisema, alikuwa mtu ambaye alikuwa haoni, alikuwa anaombaomba, akasemaje? Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, naomba ufanye nini? Unisaidie. Hapo blind beggar amemtambua Yesu kama mwana wa nani?
Wa Daudi.
Wa Daudi. Pale Yesu alipokuwa anarudi mbinguni, hilo ni ile swali ya Holy Spirit now.
Nenda kwa pointi yako. Naam.
Aliwaambiaje? Naenda mbinguni nikawatumie Roho Mtakatifu ambaye atakuwa wasaidizi wenu.
Hiyo atakuwa anadanganya kwa sababu akiwa duniani ako na Roho Mtakatifu. Tena atatuma mwingine wapi? 4:14 kitabu cha Luka.
Katika naye Joel alisaid akasema Yesu akirudi mbinguni atakufa, arudi apande mbinguni, akirudi atawatumia Roho Mtakatifu ambaye atawasaidia kuinterpret message ya Yesu na kuwapa nguvu ili waendelee na kuhubiri Injili.
Labda hiyo story sijaiona. Lakini kabla tujafika tulia kwanza.
Iko
Kabla tujafika kwa Yesu na kutuma Roho Mtakatifu. Wewe unatuambia Yesu ni mwana wa nani?
nakwambia Yesu ni mwana wa Mungu.
Asante. Hapo hapo nataka tuende polepole kidogo, polepole tu ndio nielewe. Kati ya Mariamu na Mungu nani alienda kuzaa?
Ni Maria.
So Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa alizaliwa na Maria, babake Josefu, lakini babake mzazi
Sijauliza baba yake, nimeuliza Yesu kazaliwa na nani?
kazaliwa na Maria kwa uwezo wa Roho Mtakatifu
Asante. Wewe umezaliwa na nani?
na kuzaliwa na mama na baba kwa uwezo wa baba.
Kwa uwezo wa nani?
Tulia. Ndio nikaambia, tulia, tulia kidogo. Ndio nikaambia watu, kuweni wa Kristo kidogo, wale wachungaji wenu wanawafunza, baba hana uwezo wa kuzaa mtoto. Na tulia, tulia kidogo, tulia, nimalize.
Naam,
Na kama kuna mtu ana uwezo wa kuzaa mtoto hapa, anasema mimi nina uwezo, atuambie ni nani? Baba hana uwezo, mama hana uwezo wa kuzaa mtoto. Anayewapatia ni Mungu. Kwa uwezo wa Mungu. Kuna baba wameoa hawajazaa kwa sababu Mungu hajawajalia. Mungu ndiye anapeana mtoto, sio baba wala sio mama. Wewe kupatikana ni kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu babako labda alikuwa anatafuta msichana akazaliwa kijana, kwa sababu babako hana uwezo.
naam, nakubaliana nawe kabisa.
Kumbe usakubaliana sasa, kabla tujajeua hivyo.
Lakini naomba ujue hivi, tulia ni tuelezane. Hapa nadhani ni kuelezana, si ndio? Katika nini? Katika Yesu akizaliwa, hapa mwanamume hakutumika pale.
Asante.
Lakini kwa dunia ya kisasa saa hii tuko, mimi siwezi patikana bila mwanaume.
Hiyo ni uongo, kwa sababu kuna watu walizaliwa na kuna watu walipatikana na hawana baba na hawana mama. Sio Yesu peke yake. Waebrania 7:1 baba, msomee huyu. Wewe unadhani Yesu? Hii ni uwezo. Hata Adamu amepatikana, hakuna baba na hakuna mama. Hawa amepatikana, hakuna baba na hakuna mama. Hii ni uwezo wa Mungu. Mungu anafanya anavyotaka. Saa hii Mungu ana uwezo wa kufanya chochote anachotaka. Nyinyi watoto,
Watoto wacha.
manake mtafuruga tu mkutano bure. Hebu kaeni hapa na muache mchezo. Haya, 7:1 baba, chap chap, nimwachie Idris hapa. Time iko mingi tu, nachelewa leo. 7:1 chap chap.
Inasema hivi.
Ehe,
Haya, nyamazeni watoto. Watoto nyamazeni.
Kaeni chini.
7:1.
Inasema hivi mwalimu. Kwa maana Melkizedeki,
Sikiza, kwa maana Melkizedeki.
huyo mfalme wa Salemu,
Ehe, sikiza, kuna mtu alikuwa duniani, tena alikuwa ni mfalme wa Salemu,
kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akawabariki,
kuhani wa Mungu mkuu. Ehe, ehe, akawabariki.
ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Ehe, ehe,
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa Salemu,
ehe,
kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
naam, ehe, ehe, ehe.
Hana baba,
Huyo ni mwingine, alikuwa wakati wa Nabii Ibrahimu, hana baba.
hana mama,
Ehe, mpe microphone. Huyu naye anaitwa Melkizedeki, alikuwa wakati wa Ibrahimu, akambariki Ibrahimu. Kwanza hana baba, tena hana mama.
hana wazazi.
Unapata vizuri? Hana wazazi, lakini ana exist. Kwa sababu gani? Mungu anaumba anavyotaka.
Na
Tulia sasa. Unaposema Yesu amezaliwa bila baba, babake ni Mungu. Kwani Mungu ni mwanaume?
Ambia huyo wache mchezo. Ang'oe hiyo msumeno.
ngoja nikwambie kitu ambacho pengine hujui na najua, si ndio?
Naam.
Kwa ulimwengu wa sasa pia kuna watu wana exist hawana mama na hawana baba.
Aende ujenge nyumbani.
Kisa na maana nini? Pengine wana mama walikufa wakabaki yatima.
Wewe naona uko mbali sana.
Lakini Biblia haijatueleza kwa nini hakuwa na mama, kwa nini hakuwa na baba.
Asante sana. So Biblia pia ilichanganyikiwa, haikujua yule mahali ameenda. Si Biblia ni maneno ya Mungu?
Maneno ya Mungu.
Tulia. Asante.
Lakini
Tulia. Maneno ya Mungu. Mungu anajua kama huyu mtu alikuwa na mama.
ngoja nikwambie, kuna kitu ambacho huelewi. Nikikwambia huyu ana mama wala ana baba, chenye unamaanisha ni anakaa tu ana mama na pengine alizaliwa wazazi wake wakafanya nini?
Hiyo ni fikra zako.
Si chochote kinaweza andikwa kwa Biblia.
Tulia, tulia.
Hata historia ya Yesu mwenyewe si chochote chenye alifanya kutoka utotoni kiliwekwa katika Biblia.
Tulia, tulia. Biblia inapoongea ni uongo ukweli?
Ni ukweli mtupu,
Asante. Biblia ikisema hana baba, babake ni kukufa alikufa ama hana?
huwezi jua.
Oh, kumbe Biblia pia haijui. Kumbe Biblia ni maneno haijui.
Alafu ngoja nikwambie kitu.
Kabla hujaniambia, usije labda ukaichukia Biblia ukatangazia watu kuwa Biblia haijui.
Biblia inajua, lakini ni neno la Mungu ambayo imeandikwa na yaani unafaa kwanza u understand then utafsiri.
Oh, so Biblia inajua. Haya sana. Nadhani huyu kidogo atafanya Wakristo watuchukie kule, kwa sababu yeye kwanza anasema Biblia haijui. Hebu dada kaa hapa, dada huyu. Tafadhali nakuomba, alafu jitayarishe kabisa ulambe hapa vizuri. Nani? Kwa sababu huyo kaka naona anasema Biblia haijui na inapumzika hapa. Haya, mpe mic. Dada wanakuita nani?
Naitwa Masi.
Masi, asante sana, ubarikiwe. Masi, labda uko na swali ya kuwauliza Waislamu?
Swali langu ni tuko kuelimishana ama ni ile tunataka tujue ukweli wa neno ama ukweli wa dini wa Kiislamu?
Naam. Hapa tuko kuelimishana, kueleza watu hakuna dini nyingine isipokuwa ya Uislamu. Maanake hakuna kitabu kingine imesema kuna dini nyingine.
Isipokuwa Uislamu.
Hapa tuko kueleza watu Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, kwa sababu ndio haki. Mungu hazai kabisa.
Mungu azai. Oh, sasa mnapo swali, kabla sijaenda kwa swali langu, nauliza hivi, mnasema kuwa hakuna kitabu kingine, na ilhali mnafunza watu mnanakili katika Biblia.
Sasa swali yako gani?
Mbona mnanakili katika Biblia?
Nasema hakuna kitabu kingine kinasema kuna dini nyingine apart from Islam.
Hapa
Maanake hata Biblia haijasema Ukristo ni dini. Qur'ani peke yake ndio imesema Uislamu ni dini. Hakuna kitabu kingine duniani kinataja dini nyingine isipokuwa dini ya Kiislamu.
nimesikia kwako, asante.
Yeah.
Nauliza hivi, so kama sisi Wakristo mnasema tunafanya kosa kuwa Wakristo au inafaa tuingie katika Uislamu?
Naam. Asante, swali yako nzuri sana. Haya, Ustadh Sheikh Idris, hawa wanafanya makosa kuwa Wakristo au waingie katika Uislamu? Ndio swali lake hilo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu kijana atakujibu hayo, kijana mdogo huyu.
Masikio yangu yako wazi.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudi, naomba kuna kijana wangu mmoja hapo anataka kusoma soma kidogo. Yule kijana ambaye tunataka kidogo tuwe na wanafunzi wengi wa kujifunza kazi hii. Yuko hapa? Yuko hapa. Hebu mpishe kidogo dakika moja. Kisha kabla nimjibu dadangu, kabla nitoe majibu, wale waliosimama eneo hili hapa hivi,
Hebu turudi chini tafadhali.
hauruhusiwi kusimama isipokuwa yule ambaye anashughulika na kamera. Kwa hiyo tunatakiwa turudi chini, tuegemee ukuta wa nyumba.
Kuna wazee wetu wamekaa pale, tafadhali
Eneo ni kubwa sana, lakini tunafinyana kwa nini? Turudi nyuma kabisa, nyuma kabisa.
tusiambiwe tunasambaza.
Hapa tunataka tuione kamera peke yake. Unaona? Ehe, si unaona sasa mkutano umekaa vizuri. Hebu mpe dada, uko na maiki dadangu?
Kuna mic.
Asante sana. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Masi.
Na mimi naitwa Idris. Swali lako unaulizaje kwanza kabla sijaingia moja kwa moja?
Nimesikia mkifunza nami nikapatwa na ile kuchemka, nataka kujua kwa sababu ni kama mnasema
Sasa ukichemka katika maneno ya Mungu si utakuwa unatushangaza?
sijakushangaza. Wewe umeshangaza, umeniona nikichemka? Sijachemka mimi.
Wewe umesema nimechemka.
Yaani ile ninataka kujua kwa sababu mnasema
Kidogo tu dada. Unajua huwa mimi taratibu sana. Ulisema baada ya kusikia maneno ulichemka. Ni kweli ama nadanganya?
ni ukweli, ni ile nashindwa niko sawa ama ninakosea.
Sasa mimi nakuomba usichemke.
Asante.
Kwanza usichemke, tufundishane maneno ya Mungu.
Asante.
Qur'ani 3 aya yake ya 85. Asichemke dadangu. Tufundishane tu maneno ya Mwenyezi Mungu, maana unaweza chemka na utokote. Kisha ukitokota inakuwa hatari. 5:85 Qur'ani.
5 ama 3?
5. Usia huo kwanza nakupa.
5 ngapi?
5 aya yake ya 85 Qur'ani.
Inasema basi Mwenyezi Mungu atawalipa.
Aha. 5:85 Qur'ani. Suratul Maida aya yake ya 85.
Suratul Maida 85.
Rudia, angalia tena. 3:85.
3.
3:85 Qur'ani. Si ndio nataka ajifunze, ajue kumbe mwalimu akikosea naenda wapi. 5:83 Qur'ani.
5 ama 3.
3.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
Aha. Ndio. Hebu mpe dadangu.
Dada, ulishawahi kuiona Qur'ani? Ndio mara kwa kwanza leo.
Naiona hivi.
Uko na bahati.
Mbona?
Kuiona Qur'ani si mchezo. Kuna watu walikufa, walikuweko duniani na wameondoka katika ardhi, hata siku moja hawajaona Qur'ani. Kwa hiyo leo umepata bahati ya mtende.
Mimi naishi kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Lakini leo si ndio kwanza umeona Qur'ani?
Naiona nafanya kazi.
Ndio maana nakuambia umepata bahati leo. Mungu anasema hivi, anakuhusia usife isipokuwa umekuwa dini gani?
Nyinyi kwa nyinyi.
Hebu mpe arudie. Hapa hatujaambiwa sisi. Hebu soma tena. Aha.
Anayetaka dini isiyokuwa
Mungu anasema anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, aha,
basi haitakubaliwa kwake.
mpe. Kwa hiyo siku ya mwisho, ikiwa umebeba dini ambayo si ya Uislamu, Mungu anasema haitofanyaje?
Elewa, maana sijalelewa katika hilo dini.
Sio kulelewa, ni aya hiyo ya Qur'ani. Jibu tu vile iko. Baba, usibeane maiki. Wewe ndio umeuliza swali. Mungu anasema hivi, anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitofanyaje?
Aha. Unajua mimi naishi kwa sababu nimelelewa katika dini ya Kristo.
Ngoja kidogo dada.
Yohana 20:29 inasema hivi, Yesu akamwambia wewe, samahani, Yesu akamwambia wewe, na kwa kuwa umeniona umenisadiki.
Haya.
Waheri wale wasioona wakasadiki.
Ndio nini sasa?
Nimesikia mkinena kuwa ati sisi tunamuita Yesu Mungu, si ni kweli? Na ni kweli.
Ngoja kidogo. Labda wewe tueleze, umeshakimbia kwa dini. Si shida hiyo. Wewe labda utueleze, wewe kwani unamuita Yesu ni Mungu?
Ndiyo.
Kwa andiko gani?
Kwa andiko la Yohana 20:29.
20:29, soma andiko. Hao ndio tunawatafuta sisi wanaomuita Yesu ni Mungu. Soma andiko.
Yohana 20:29 inasema, Yesu akamwambia,
Inasemaje? Aha.
wewe kwa kuwa umeniona umesadiki.
Ndio. Aha. Huyo anayemwambia nani kwanza dada?
Hapo sitakumbuka vizuri. Lakini twende ona.
Unaona? Yaani hii ndio
Okay, Yohana, ona kizuri chenyu ni kile ambacho ninafurahia kuwa mmelisoma Biblia hadi mkatafakari mkalinakili ndani ya bongo zenu. Haya, Yohana.
Takbir! Hebu kisubiri.
Okay, ni sawa, haina shida.
Umezungumza maneno mazuri.
Yohana pia, Yohana
Hebu kidogo nikupongeze kidogo. Nikupongeze kwa maneno yako. Kumbe sisi Waislamu tumeisoma nini?
mmeisoma, mnaichambua kwa sababu ile, yani kutupinga sisi, kutuona sisi ni kama kana kwamba tulipotokwa.
Unaanza kuwekelea kitu kingine.
Ndio, si ni kweli? Ni kama tulipotokwa. Lakini pia ukisoma Yohana 14 kuanzia 10, Biblia inasema kusadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Hebu subiri. Huyu anayesadiki kwamba yu ndani ya Baba ni nani?
Mwenye amenenewa hayo maneno
Ni nani huyo?
amwaminie mimi kama Mkristo.
Nani? Anasema mimi Baba yu ndani yangu, nani?
Yesu
Kwa hiyo Yesu yu ndani ya nani?
ako mara tatu na ni moja.
Hiyo mara tatu hatutaki. Huyu Yesu yuko ndani ya nani?
Yesu yuko ndani ya Mungu.
Huyu Mungu ni nani?
Mungu ni wa Yesu na pia ni Roho Mtakatifu.
Hebu mpe huyo kitabu cha Yohana. Hiyo hiyo ametoa. Yohana 17:6. Twende. Yaani dada huyu ana hatari. Yesu Mungu.
Yohana 17:6 inasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Aha. Andiko lake la 6, twende. Aha. Hebu mpe. Hapa kuna maneno Yesu anasema. Anasema jina lako nimewadhihirishia wale watu ulionipa katika ulimwengu, si ndio?
Walikuwako ukanipa mimi.
Hebu
Hajamaliza hiyo haya.
ampe amalize. Tutarudi tu hapo juu. Twende.
Walikuwa wako, ukanipa mimi.
Walikuwa wako kisha mpe. Walikuwa wanani watu hao? Dada, walikuwa wanani?
Watu wa Mungu. Wa Mungu.
Yesu akasema ukanipa mimi. Bi maana akapewa nani?
Mamlaka yaliyopewa
Nasema akapewa nani?
wale watu ambao walikuwa wanaamini.
Hebu rudisha andiko mpaka uikatae Biblia leo.
Kwa nini siwezi?
Ndio. Hebu mpe arudie andiko. Yaani leo utakimbia Biblia.
Hadi kifo.
Soma andiko, twende. Ehe. Rudia.
Jina lako
Hebu anza 5 apate raha duniani huyu.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe.
Ndiyo. Aha. Mpe. Na sasa Baba unitukuze mimi pamoja.
Now Yesu tu huyo Mungu mwenyewe.
Huyu baba nani? Inna lillahi.
Ya.
Mpe aendelee, mpaka ukatae.
Mbona mwasema hivyo?
Twende.
Kitu kimoja
Ampe amalize andiko, wala usio na wasiwasi. Twende. Jina lako?
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa.
Aha. Hebu mpe dadangu. Jina lako nimewadhihirishia wale watu ulionipa, si ni kweli?
ndio.
Maana ya kudhihirisha Kiswahili unajua?
Ilisha ni kama kuhakikishia, kuipanua
Kuweka wazi, kuweka wazi. Kwa hiyo kumbe jina la Mungu nani aliliweka wazi?
Yesu.
Kwa hiyo Yesu analiweka jina la Mungu wazi, si ni kweli?
Kwa sababu alitumwa, alikuwepo.
Ampe sasa amalize. Umeshakubali.
Alitumwa, alikuwepo.
Alituma, alikuwepo, mpe amalize. Teremka. Aha.
Watu wale ulionipa katika ulimwengu walikuwa wako,
Teremka. Mpe tena. Walikuwa huyu alikuwa wake nani?
Wa Mungu tu bado.
Wa Mungu. Maliza sasa, twende. Aha.
ukanipa mimi.
Huyu anasema mimi nani?
Yesu.
Kwa hiyo kuna nani?
Mungu.
Kisha takbir.
Yesu. Mtakatifu.
Nataka kutumalizia bando hapa.
Sikiza kwa kumalizia.
Na umeelewa?
Hujanijibu swali. Sikiza, hujanijibu swali langu la kwanza.
Aya, uliza tena.
Sasa ni kuthibitisha kuwa sisi hatuna mwelekeo tunapomwabudu Kristo au kwa lengo lako ni nini?
Yaani lengo langu mimi, hebu mpe Qur'ani sura ya 30 aya yake ya 30.
Sielewi hiyo.
We watu watapata faida.
Hadi kifo
Mpe sura ya 30 aya yake ya 30.
Qurani 30 aya yake ya 30.
Qur'ani. Twende baba.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Mungu anasema uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Twende.
ndilo umbile si Mungu aliwaumbia watu.
Aha. Mpe. Kumbe kuna umbile Mungu alilowaambia watu, ni kweli ama urongo?
iko
Lipo eh? Haya, mpe endelee. Dada anaitikia vizuri. Twende.
Yaani dini hii ya Kiislamu,
Mpe tena. Yaani dini gani?
yenyu hii ya Kiislamu.
Ya Kiislamu. Ndio umbile Mungu aliambia nani? Mpe.
Unajua, sikiza, ni Qurani inasema.
Ah, sijui. Wewe ndio uniambie.
Unajua unajaribu kuelekeza mawazo yangu katika Qurani.
Yaani Qur'an. Na mimi sijasema, mimi hapa tusilaumiane.
Unaona?
Mimi sijasema Qur'ani si ndio imesema. Teremka sasa. Aha.
yaani dini hii ya Kiislamu
Yaani dini hii ya Kiislamu, teremka.
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Maliza. Aha.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe ya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mabadiliko katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Teremka.
Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki,
Hii ndiyo dini iliyo ya haki. Aha.
lakini watu wengi hawajui.
Hawajui kama huyo dada. Mpe mic. Dada, unajua dini ya Kiislamu?
Unajua ni dini ya Kiislamu, ni Qurani inasema, si Biblia.
Ni Qur'ani inasema, si Biblia.
Eh?
Wewe unaijua dini ya Kiislamu?
Sijui hata.
Ndio maana kumbe watu wengi hawafanye dini.
Ndio maana hatutaelewana kwa sababu unajua nini? Ulipozaliwa ama labda mimi kwa sasa hivi unaweza chukua labda ukachukua fursa ile ukafanya mimi nikabadilika nikawa Muislamu. Na sababu zile ambazo sitazielewa baada nitakuja zielewe baadaye. Si ni kweli?
Inshallah.
Haya.
Sema inshallah.
Siwezi hiyo.
Ah, dada anakataa eh?
Naielewa. Haya, ni hivi.
Na
Ulipozaliwa wewe ulipata labda wazazi wako wakiwa katika hii dini. Ni kweli?
hiyo ndio dini ya Mungu.
Basi ni sawa, acha tusibishane.
Eh.
Haya, na ulipokuwa umekuwa ukikuzwa katika hilo dini, ambapo umekuwa ukielewa hilo dini na hayo maneno, si ni kweli?
Nimesoma.
Haya, hata mimi ndio lakini sijainakili vile, maana labda unajua labda ni sheikh uko masaa yako yote ni Biblia.
Mashehe ni hao hapa, mimi hapa nimepata bahati tu ya maiki.
Na shukuru Mungu basi. Haya, nami pia nikazaliwa katika Ukristo. Nimelelewa Kikristo. Kuna msingi niliyowekwa ndani ambayo ni wa Kikristo, ambayo ni kumwabudu Mungu, si ni kweli?
Ni kweli.
Haya, kuna ile kitu ambapo mimi husema ama Biblia inatuambia do not judge. Siwezi nikasema nitasema wewe uko sawa ama mimi niko sawa. Ndiyo, Qur'ani inakwambia uko sawa. Na mimi Biblia pia.
Takbir! Hebu kidogo dada.
Na mimi pia usinikatize, sikiza.
Kidogo kidogo tu. Nataka kukupongeza kidogo.
Na mimi pia Biblia inaniambia niko sawa.
Na kupongeza tu.
Wakristo, si ni kweli?
Asante sana.
Bas, tusibishane wala tusiwe tunapingana, tunadhani kana kwamba tunataka kutujua haki.
Hebu subiri. Twende vizuri. Kwa hiyo Biblia inakutambua wewe uko sawa.
Biblia inatambua niko sawa, maana nafuata neno la Mungu. Na kwa andiko la Biblia nafuata maagizo ya Biblia.
Kwa andiko gani? Andiko gani linakusema yuko sawa?
Biblia inasema no one is righteous.
Nasema hivi, tusome andiko gani?
Listen, nisikize. Ona.
Mfano mzuri, nataka kukupa mfano mzuri dada.
Nipe mfano.
Hebu mpe huyo. Qur'ani sura ya 43 aya yake ya 60.
Soma Biblia, soma Biblia. Nipe mfano wa Biblia ambapo nasema mimi niko sawa ama siko sawa.
Hebu mpe kwanza huyo asome.
Asome ya Biblia.
Atasoma Biblia, sio na shida.
Anaanza ya Qur'an kwanza.
Anaanza Qur'ani kisha Biblia.
Sawa.
Wewe sio na wasiwasi. Wewe umekuja hapa kwa walimu. Tabu yako ni sura ya 43 aya yake ya 68.
43 aya yake 68.
68 Qur'ani. Dada mzuri. Aha.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Aha. Enyi waja wangu mlio wazuri, twende.
hamtakuwa na hofu siku hiyo.
Tatizo dada anasoma na huku tunasoma. Sasa tukusubiri umalize kwanza ndio tusome ama iweje? Kwanza tuliza akili yako, sikiliza Qur'ani kisha nihamie kwa Biblia. Twende sasa. Aha.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Teremka. Aha. Teremka.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Ndio. Na walikuwa Waislamu kamili. Teremka. Aha.
Ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu.
Teremka. Hebu mpe. Kwa mujibu wa Qur'ani, Waislamu wanawake na Waislamu wanaume wakifanya matendo mazuri, Mungu anawaahidi nini? Kama ulikuwa unasikiliza.
Unajua ndio maana nimekuambia sitaielewa.
Anauliza tu, kwa mujibu wa Qur'ani sisi tunaahidiwa nini?
Hebu sitaielewa maana sijaelewa katika hiyo dini.
Mpe arudie tena, mpe arudie. Mimi najua ulikuwa unasoma, mpe arudie. Tulia hapo hapo, wewe usisome kwanza, sikiliza. Twende. Anza mwanzo.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Aha. Mungu anasema enyi waja wangu mlio wazuri, teremka.
hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Kuna siku inakuja hamtakuwa na hofu wala hamtahuzunika. Teremka.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Aha. Ambao wameamini hii Qur'ani, teremka.
na walikuwa Waislamu kamili.
Waingie wapi?
Ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu.
Aha. Sisi na wakina nani? Mpe maiki dadangu. Umesikiliza Qur'ani?
Bustanini peponi ni wapi?
Eh?
Maana mimi najua pepo si kitu kizuri.
Pepo si kitu kizuri. 23:43 kitabu cha Luka. Twende, anasema pepo si kitu kizuri.
Ha!
Ama 3:23 Luka.
3:23.
3:23 Luka kama sikosei. Harakisha.
3:23 Luka inasema,
Anasema pepo sio kitu kizuri. Kuna peponi. Inasemaje?
na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha.
Ndiyo. Hapana. 23:43. Ama tena. Leo hii tutakuwa wote peponi. 23:43 Luka. Ha! Peponi dada, huko ndio kuna vitu bana. Mungu amewaandalia Waislamu vitu vizuri peponi.
23:43 inasema, Yesu akawaambia, amin nakuambia,
43 Luka. Aha. Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, ndio.
leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Aha. Wapi? Mpe maiki. Nani huyo?
Alimwambia wakati gani?
Hebu subiri, kabla ya wakati gani?
Alimwambia wakati gani?
Subiri dada, twende vizuri.
Nani aliyekuwa anamwambia?
Andiko hilo nimetoa mimi.
Nani alikuwa anaambiwa maneno hayo?
Hebu subiri, andiko hilo nimetoa mimi.
Nakuuliza, ni nani aliyekuwa anaambiwa maandiko hayo?
Nasema hivi.
Nataka ananijibu yeye.
Hebu subiri dada. Yaani mimi katika watu wabishi duniani ni mimi, lakini leo ni mtaratibu.
Unapotenda mema, unapoambiwa utakuwa peponi na uko hai.
Hebu subiri. Subiri. Hebu peana maiki.
Yesu alikuwa anamwambia nani maandiko haya?
Peana maiki. Peana maiki. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nataka nieleweke wazi. Nimetoa Qur'ani baada ya dada kusema kwenda nyinyi Waislamu mna matumaini yenu na sisi Wakristo kuna tunachokitumaini. Mimi nikatoa Qur'ani sura ya 43 aya yake ya 68 kwamba sisi Waislamu matumaini yetu tukipata vitendo vizuri Mwenyezi Mungu atatuingiza peponi. Baada ya kuona aya hii, dada akaruka akasema peponi ni kitu gani? Tukatoa andiko katika Biblia, Yesu anawaahidi wale wezi wawili kwamba leo hii tutakuwa pamoja peponi. Kwa hiyo hebu peana maiki, peana maiki. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani, Waislamu tunaenda peponi, na Yesu kwa sababu ni Muislamu anaenda peponi, lakini hao wenzetu wanaenda wapi? Mbinguni. Kwa hiyo ndio maana sisi na wao ni tofauti. Yesu peponi, Waislamu peponi, Wakristo wapi? Mbinguni. Hebu peana maiki, peana kwanza maiki, nazungumza.
Nimekuuliza hayo maneno aliambia nani na wakati gani?
Peana maiki, nazungumza. Utazungumza tu, utazungumza, usiwe na shida. Yaani walivyofikia peponi hawa wameumia, kwa sababu Yesu peponi, Waislamu peponi, Wakristo mbinguni. 51:6 kitabu cha Isaia, twende 51:6. Wewe si umechokora, ulikuwa umechemka na mimi nachemka sasa. Twende sasa.
51:6.
51:6 Isaia.
51:6 Isaia inasema, inueni macho yenu mbinguni,
Aha. Hebu mpe huyo dada kwanza. Ni Biblia hiyo dada. Shika Biblia, shika maiki. Unaona? Rudia tena akusikize vizuri. Waislamu peponi, Yesu peponi, Wakristo mbinguni. Peana maiki asome sasa. Inasemaje andiko? Twende.
inueni macho yenu mbinguni,
Hebu mpe dada. Dada, unaiheshimu Biblia?
Tena sana sana kabisa, nitainua kwa neema
Unaiheshimu sana kabisa. Hebu inua macho yako juu mbinguni. Hebu mpe, asome. Twende. Ehe. Anaiheshimu.
kaitazame nchi chini,
Mpe. Unaiheshimu Biblia?
na iheshimu.
Hebu tizama macho yako.
Usiniulize hilo swali tena. Kwa Biblia niambie nifanye chochote nitafanya.
Nasema hivi. Aya basi. Inamisha macho yako chini. Ameinamisha. Twende sasa. Ehe.
maana mbingu zitatoweka kama moshi,
Mpe. Nini itatoweka?
Mbingu zitatoweka.
Ni siku gani hiyo?
Hatujui.
Hamjui ni siku gani?
Nani ajui? Wao wajua siku ya mwisho.
Maliza, soma, teremka tena. Ehe. Maana mbingu zitafanyaje?
na nchi itachakaa kama vazi.
Ehe. Imeisha hivyo. Kwa mujibu wa Biblia, kuna siku inakuja hizi mbingu zitatoweka, nchi pia itatoweka. Wakati huo sisi Waislamu pamoja na manabii pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunakunywa supu peponi. Jamaa zetu wako mbinguni, Mungu anaiangusha mbingu. Wataka wapi hawa? Inna lillahi, nusura yenu nyinyi. Hebu shika maiki hivyo hivyo. Nusura yenu nyinyi mumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 15. Twende. Sikuwa nimechemka mimi. 5:15 Qur'ani. Nusura hiyo ya Allah amewaletea kidume katika ardhi, mumfuate huyo. 5 aya yake ya 15.
5:15 Qur'ani inasema, enyi watu wa kitabu,
Aha. Enyi watu wa kitabu nyinyi,
amekwisha kufikieni mtume wetu
alishika kuwafikieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teremka.
anayekudhihirishieni mengi mliokuwa mkiyaficha katika kitabu,
Aha. Yeye Bwana Mtume amekuja kuweka wazi. Kuna mambo mengi mlikuwa mkiyaficha. Bwana Mtume Muhammad kwa huruma ya Mwenyezi Mungu amekuja kuwaweka wazi. Teremka. Aha. Soma.
na usamehe mengi.
Husamehe mengi Bwana Mtume. Teremka.
Bila shaka imekwisha kufikieni nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kitabu kinachobainisha kila jambo.
Na teremka. Aha. Kitabu kinachobainisha kila jambo, hii Qur'ani. Kwa hiyo usimpe maiki. Salama yenu nyinyi ni kuifuata Qur'ani na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulie hivyo hivyo baba. Maiki utapata wala usio na shida. Ndugu zangu, naona dada alikuwa amechemka, sasa ametulia. Tulia kabisa. Baada ya kuona kumbe Yesu peponi, Waislamu peponi, Wakristo mbinguni. Kisha Mungu atazibomoa mbingu. Mtakaa wapi? Inna lillahi. Ndugu zangu, kwanza
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, kwa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndiyo, ndiyo, aha, ndiyo,
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
ndiyo, ndiyo,
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
ndiyo, ndiyo, gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndiyo, ndiyo, aha, aha,
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
ndiyo, aha.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Full stop.
Hapo sasa ndipo nilikuwa narudi ndani ya maswali yenu ya jana. Mlisema ya kwamba huyu Mungu asai, Mungu huyu ni muumba. Ilikuwaje basi Yesu hakuumbwa bali alizaliwa na kufanyika mwana kama wanadamu wengine?
Asante sana mwenyekiti.
Nini kilimpata Mariamu?
Ngoja nimalize hiyo alafu nikae chini. Sawa eh? Dakika ngapi? Dakika mbili. Ameuliza inakuwa kuwaje Yesu amezaliwa tu, yani hana baba na ameonekana tu kama wanadamu wengine. Sasa leo nakupa hii ni bonus nakupa. Nikiondoka naenda kukaa chini. Hii ni bonus. Nataka nikuonyeshe uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwanza Mwenyezi Mungu ametumia formula hizo kuumba mwanadamu. Nafikiri kila mtu aliyoko hapa ataelewana na mimi. Mwenyezi Mungu ametumia formula nne kuumba mwanadamu. Mwanadamu wa kwanza ni Adam. Hana baba wala mama. Kweli rongo? Aliumbwa tu na pumzi hiyo hiyo ilimuumba Yesu. Ndio Mungu alimuumba Adam. Alimwambia kuwa, akawa. Hivyo tu, matope tu imetengenezwa, imekaa kwa muda, alafu Mungu akapulizia uhai, Adam akaamuka akasimama. Hiyo ni mwanadamu wa kwanza. Formula ya kwanza, muujiza wa kwanza wa Mwenyezi Mungu. Muujiza wa pili ni nyinyi akina mama, mkianzishwa na mama yetu Hawa. Mama yetu Hawa ametolewa katika ubavu wa nani? Can you just imagine babu tu ya kawaida. Hata tunaenda kwa butchery unakula babu, unaiweka hapo kando. Babu peke yake. Ikaambiwa hiyo mwanamke na ikawa. Hiyo ni miujiza, si miujiza? That's a very big great miracle. Amekuwa, hiyo ni muujiza wa ngapi? Wa pili. Muujiza wa tatu ambaye Mungu ametumia Mariam bila baba, Yesu akapatikana. Kweli rongo? Miujiza si miujiza? Muujiza wa nne ni wewe na mimi. Baba yako na mama yako ndio wanajua vile walifanya wewe ukapatikana. Mimi sijui. Wewe ndio muujiza wa ngapi? Wa nne. Wewe na wewe. Yaani katika maji, yani wacha niongee kwa Kibaraka kidogo kwa sababu naona kuna watoto hawajalala bado, saa bado. Kwa hivyo natumia Kibaraka kidogo. Kwa hivyo this between male sperms and female sperms ambayo ni maji. Ile maji inaunganishwa na Mwenyezi Mungu, inachujwa chujwa, inapatikana wewe na mimi. Ni kweli longo? So Mwenyezi Mungu ametumia formula hii ya kuumba mwanadamu. Na ndio unaona ndani ya Korani sisi tunaambiwa hali ya Adam na Yesu ni one. Mungu alisema nyinyi kuweni na wakawa. Kwa hivyo huwezi kusema ati hii miujiza iliko juu zaidi kuliko ile. Kwa sababu kwanza Adam hana baba wala mama. Hawa hana baba wala mama. Yesu afadhali na Yesu nabii wa Mungu, afadhali yeye ako na mama, lakini baba hakuna. Lakini wewe na mimi tuko na baba na mama. That is the miracle from the creator. Kwa hivyo hiyo ni miujiza Mwenyezi Mungu ametumia hii formula kuumba wanadamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hazai. Mwenyezi Mungu ni kuumba na umba. Na sisi sote tunaitwa viumbe za Mwenyezi Mungu. Manabii ni viumbe za Mwenyezi Mungu. Sisi wanadamu ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Wanyama ni viumbe. Hii yote manyumba, mawe ni viumbe za Mwenyezi Mungu ndio ameumba. Kwa hivyo sisi Mungu ni muumbaji. Ndio unasikia anaitwa Mungu muumbaji kwa sababu ni kuumba na umba. Si kuzaa, yeye hana mke. Mungu hana bibi. Ati alienda akafanya harusi mahali, akatoa mahari, sijui ng'ombe 100, ama mbuzi 30. Mungu wenyewe hana hiyo mfano wa kuwa na bibi. Na ndio Korani inasema na hata katika Biblia imesema hivyo. Mungu hana mke ambaye anaweza kaa naye. Yeye anatuumba. Hivyo ndivyo ilivyo mama yetu. Nafikiri hapo nimemalizia hapo. Tuweze sawa mpaka hapo?
Ni sawa, umenijibu.
Haya mwenyekiti jo. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ndio mwalimu wetu Hassani, tuko chini yake. Na ukiona tukisimama hivi tukijifunza kuzungumza mambo fulani katika vitabu, yeye ndio anatuambia pita hivi, pita hivi, pita hivi. Hawa ndio wazee wetu, tumeirithi kazi hii kupitia kwao hawa wazee wetu. Hebu mpe mama maiki. Dada yangu sio, wacha nisiite mama, mimi na ndevu nyeupe pia. Dada yangu, hali yako?
Ni salama ndani ya Yesu.
Mafundisho umeyapata?
Nimeyapata lakini bado sijaridhika.
Yaani wewe kuridhika mpaka kwa hoteli. Uitishe kisha na sosa.
Niwekee ugali sosa. Ukishapata sosa sasa umeridhika. Lakini uzuri wa maneno ya Mungu, yani wewe ufaidiki zaidi kuliko wale wanaokusikiliza nje.
Asante.
Wale ndio wanaokota zaidi. Sasa kwa imani yako mama, hivi huyu Yesu ni Mungu kweli?
Ninamwamini ni yeye.
Ni yeye nani? Mungu ama si Mungu?
Yeye ndiye muumba na ndiye mwanzo tena mwisho.
Kabisa. Tena umetoa andiko zuri wewe. Kitabu ulichotoa kwanza hapo katika Luka 1:26. Zuri sana. Na mimi nakuunga mkono katika hiyo 44:24 kitabu cha Isaia. Nikuunge mkono kisha niteremke. Twende. 44:24 kitabu cha Luka.
Niko mwalimu.
Cha Isaia.
Niko nimeshafika.
Ndio.
Inasema hivi.
Aha.
That is Isaiah 44 verse 24.
44:24. Twende baba.
Nasema hivi, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi.
Aha. Bwana mkombozi wako. Aha. Hebu mpe dadangu. Tena nazungumza nikiwa nazungumza na wewe dadangu, napata faida kubwa sana. Na ningezungumza maneno haya na mwanaume nisingefaidika kuliko vile nazungumza na wewe.
Asante.
Kwa mujibu wa andiko hilo, Bwana ndiyo mkombozi wetu. Ni kweli ama si kweli?
Bwana huyu ni mgani? Kuna bwana wewe
Kabla ya kumjua Bwana ni mgani, tusibishane na Biblia. Biblia inasema Bwana mkombozi wetu, yeye aliyetuumba wapi?
tumboni,
Hivi kumbe kazi ya Mungu kuwaumba viumbe wake, hasa wanadamu, alituumbia wapi?
matumboni
Matumboni. Je, Yesu kakaa tumboni? Hajakaa.
alikaa
Aliyemweka tumboni nani?
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
41 2 2:41 Luka. Kisha niteremke 2:41 Luka. Utusaidie hiyo dadangu, dada mzuri. Na akisilimu huyu atapata jina Khadija, kwa sababu inaonekana hata al-akti yako nazo. Huyu akisilimu ataitwa Khadija na huenda akawa mzuri kuliko vile mnafikiria. Kitabu cha Luka
Niko huko baba.
2:41, twende.
Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka
Aha. Wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka, teremka.
wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Wakati wa sikukuu ya Pasaka, twende.
Na alipopata umri wa miaka 12,
Hebu mpe huyo. Alipopata umri wa miaka 12, unajua ni nani huyo dadangu? Ni nani huyo?
Ni Yesu Kristo
Ni Yesu. Kumbe kuna wakati Yesu alikuwa na umri wa miaka 12, si ni kweli?
kabisa.
Hivi tutumie akili dadangu. Kuna wakati Mungu alikuwa na miaka 12.
Naomba nisomewe,
Kabla ya kusomewa, unajua tutasoma sana maandiko.
nataka nijibu na maandiko
Mimi ninasema tutumie tu akili za kibinadamu. Yawezekana kweli Mungu aliyeumba mbingu na nchi kuna wakati alikuwa na umri wa miaka 12.
katika kitabu cha Yohana kifungu cha 8.
Ampe aendelee kwanza tupate faida. Endelea mwalimu wangu. Roho, yani nafsi yako itakataa tu. Twende.
haya walipopanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu, na walipokwisha kuzimia siku, wakati wa kurudi kwao,
Asante. Ehe. Wakati wa kurudi kwao,
yule mtoto Yesu,
hebu mpe mtoto gani huyo?
Mtoto Yesu
Kwa hiyo kuna wakati Yesu alikuwa ni mtoto, si ni kweli?
sawa,
Hivi dada, kwa akili ya kibinadamu, huyu Mungu aliumba mbingu na nchi, kuna wakati alikuwa mtoto?
ametuumba kwa mfano wake.
Kabla ya kusema mfano wake, nauliza tu kwa akili ya kibinadamu, kwa sababu tukizungumza maneno tushuhudie kwamba yeye mwenyewe anatusikia.
Ndio
Kuna wakati huyu Mungu aliyekuumba wewe na mimi na Hawa, kuna wakati alikuwa mtoto?
anasema katika kitabu cha Mwanzo ametuumba kwa mfano wake.
Mpe aendelee, akili tu itakataa. Mpe aendelee, twende. Aha.
inaendelea ikisema, alibaki nyuma huko Yerusalemu,
Ndiyo, alibaki nyuma katika mji wa Yerusalemu. Teremka.
na wazee wake walikuwa hawana habari.
Wazee wake walikuwa hawana habari. Mpe huyu ambaye wazee wake hawana habari nani?
Ni Yesu Kristo.
Kwa hiyo kuna wakati Yesu alikuwa na wazee wake.
Sijakataa lolote.
Hujakataa, umekubali. Je, akili za kibinadamu mama, Mungu anaweza kuwa na wazee? Anaweza kuwa na wazee?
Kabisa.
Mpe aendelee, twende. Inna lillahi. Teremka, maliza. Ehe. Yaani akili tu inakataa. Twende.
Haya, wakadhani, wakaanza wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao, na walipomkosa
Asante. Walipomkosa Yesu walirudi tena katika mji wa Yerusalemu.
wakarejea Yerusalemu
Twende.
huku wakimtafuta.
Huku akimtafuta Bwana Yesu. Teremka.
Kawa baada ya siku tatu Akamuona hekaluni
Ndiyo. Wakamkuta hekaluni, ndiyo ametulia katikati ya walimu.
ameketi katikati ya walimu
Teremka.
akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Aha.
Nao wote walipomsikia walistaajabu salamu zake na majibu yake.
Wote ndiyo.
Na walipomuona walishangaa.
Teremka. Walipomuona Yesu ndani ya hekalu wakashikwa na butwaa. Teremka.
Na mama yake,
Hebu mpe. Nani huyo? Mpe mic. Nani huyo?
Yeah?
Huyo nani?
Mama ya Yesu walipomkuta hekaluni wakapigwa na butwaa kwa sababu walishangaa.
Mama ya Yesu. Asante sana. Kumbe dadangu, Yesu ako na mama, si ni kweli?
Ndio.
Hivi akili za kibinadamu, Mungu anaweza kuwa na mama?
Yeah?
Mungu anaweza kuwa na mama?
Huyo ni muumba, siri yake ijua mwenyewe.
Takbir! Tunaanza kumtoa taka kwamba akili haingii, akili inakataa. Anasema huyo ni Mungu. Teremka tena. Ehe, maliza, twende.
mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Na mbona umetutenda hivi? Teremka.
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Nini? Aha. Asante. Baba yake na Yesu, baba yake na mama yake walikuwa wakimtafuta Bwana Yesu kwa huzuni. Ndugu zangu, hii imani endapo tutakaa misikitini tuswali, tutoke, tuelekee, tujue umma nje unaangamia. Narudia tena, ikiwa tutaingia tu msikitini tuswali turidhike na hilo, tukubali kwamba umma nje unaangamia. Hii ni imani ambayo watu wamepandikizwa, na imani hii haiko katika maandiko. Ni kazi yetu sisi Waislamu tutoke nje tufundishe kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, na huyu